Ni cha kwanza kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu nipo fiti. Ujue Said Mkola mdomo ulimponza, na hapa leo kama angetokea angevaa glavu mngeona kitu kibaya sana kwake. Kama angevaa glavu ningeona kitu kibaya sana kwake. Mdomo ulimponza, anaongea sana. Mimi kiongozi kuongeaga na kwa siwezagi. Umeona huko kiongozi, nimekuja na kubwa wangu wa Bongo Beach, tumekuja na kosa, wamekodisha kosa kubwa wa Bongo Beach kwa ajili ya mechi.
Kwa ajili ya pambano hili.
Kosta mbili zimekuja, watu wameumia, wamechangisha hela, haijawahi kutokea. Watu wamechangisha hela, wakubwa wangu wa Bongo Beach wapo, nimekuja nao kwa kubwa wa Bongo Beach, na kuna wengine wamebaki nyumbani wanaomba dua.
Ndio.
Unajua bwana, yaani mimi bwana kiongozi, sema kweli siku leo. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Alafu jingine nashukuru sana wakubwa wangu wa Bongo Beach, wamenigia support kubwa sana kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku Songea na Costa mbili. Yaani kwa nimekuja kivingine Said Mkola katika ringi kweli sijaonekana muda mrefu. Mimi ujue katika maisha mimi nilikuwepo na kozi jimbo la Majaa. Nilikuwepo sipati mechi. Sipati mechi na pale kuna kwa bondia wa mazoezi tu. Alafu mimi kazi yangu ngumi kupigana. Shenga sipati mechi. Kwa hiyo nikaamua kutoka pale nikarudi kwa babangu wa Jingoso alionifundisha ngumi. Ndio nikaja nikapata mechi hapa. Mimi kila siku nafanya mazoezi, mapromota wananyima mechi. Kocha Mwenyezi mliokuwepo jimu ya Majaa na kosi. Alikuwepo kocha ana kinyongo sana na mimi. Kwa sababu alikuwa anaongea sana, anakuambia yeye namsikia katika redio anakuambia Habibu Pengo anajifanya sugu, mimi napiga mishipa fahamu tu. Sasa leo nataka nije hapa aanze kupiga mishipa fahamu tuonane. Jana katika kupima kaja yuko vizuri kabisa. Mwenye akanasema mimi raundi ya kwanza naanza kupigana naye, na mimi nikasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ndo type yangu ya kupigana mimi.
Kwa hiyo Pengo
Mtangazaji, jana katika kupima, jamani, viongozi wote mlikuwepo katika kupima jana. Alikuja mzima, kuumia ume wapi?
Labda kafeki kidonda.
sawa.
Fabarongo hajafanyika sema na jamani, ana hapa wenyewe watangazaji na uchungu na hasira, nimeumia sana. Said Mkola kaongea sana, sipendi kuongea. Hii michezo tunapigana watu wawili. Na refa anakopo watatu, mimi kuongea na kupo siwezaki. Sema ajue bado ana kiporo changu. Bado ana kiporo changu. Ajue kabisa bado ana kiporo changu.
Kwa hutokubali pambano lingine?
Bado ana kiporo changu. Bado ana kiporo. Mimi ngumi ndo kazi yangu. Ikitokea mechi nacheza. Sema yeye bado ana kiporo changu. Mimi ngumi bwana kiongozi ndo maisha yangu. Sina kazi yote zaidi ya ngumi.
Pengo, nikuulize kitu.
Mimi ngumi ndo maisha yangu.
Upo tayari kuandaa pambano kwa gharama zako wewe upigane naye tu Mkola?
Hasa mimi tuko tayari wakubwa wangu Bongo Beach, kiongozi
Tuko tayari.
Huyu ndo mwalimu.
wangu. Ongea na kiongozi wangu, kiongozi wangu.
Kwa fresh tu.
Tuko
Kiongozi wangu.
Upo tayari kulipa gharama zote kwa ajili ya Mkola tu?
tayari kwenye hilo. Yaani kwamba kwanza kwa gharama tulizogharamia kufika hapa Songea, tuna siku ya 5 toka tarehe 25 tuko hapa, tunalala kwenye mahoteli, tunakula, umeona? Na gharama zote kwamba sisi deni letu ilikuwa kutupigia Said Mkola. Umeona? Na kwa sababu kakimbia mechi, ukiachana naye kukimbia hiyo mechi, kwamba bondia yote wenyewe uzito wetu, sisi tuko tayari mechi muda wote. Na hata yeye Mkola ana deni letu.
Shukrani. Sawa. Shukrani.
Mkola ana deni letu.
Mwalimu, neno moja mwalimu, neno moja mwalimu.
Kwa dakika moja tu. Mpinzani amepata tatizo na Pengo analia sana, amekosa nafasi ya kuonyesha uwezo wake kwa muda mrefu, amekuwa amekosa mechi. Dakika moja, mnawaambia nini mashabiki wa Habibu Pengo?
Mimi nashukuru kwanza, huyu bwana hadi analia na uchungu sana na hii mechi. Nadhani Watanzania wote Afrika wanamuona Said Mkola kitu alichokiongea, lakini ni uhai wake kauokoa. Uhai wake bwana Mkola kaangalia familia yake, anategemewa, ndio kitu ambacho alichokiangalia cha umuhimu zaidi.
Kwa hiyo kama kachungulia hivi, kaona
Kachungulia
Kwa mliandaa
atoke.
na tuna viporo vingi, tuna kiporo cha Mkola na kuna viporo hapa nyuma vilipita vilifunikwa funikwa.
kiwemo cha Miayushu.
Kila nacho kinahitajika.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Ripoti ambayo tumeipata hapa sio nzuri, kwamba wewe bwana umekimbia fight, kamera zinakutazama, wananchi wanakutizama sasa hivi. Hebu tuambie nini kimetokea, haujaonekana kwenye ulingo?
Cha kwanza mimi napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka saizi hapa naongea, cha kwanza yani naongea nashukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili nachowaambia mashabiki, Said Mkola bondia mmoja mwenye kipaji kikubwa sana na nina uwezo mkubwa sana, nimwapiga mabondia kubwa sana, Pengo mwenyewe bondia mbovu sana kwangu mimi, na alikuwa anakuja kumpiga kipigo kibaya sana, lakini mauzauza ambayo kwamba niliyofanya naamini nimeleta utoto kwenye ngumi. Yaani kwenye ngumi nimeleta utoto, ila nitajipanga, naomba hii mechi irudiwe. Alafu mimi lazima kwamba nirudi Tabora kwanza nikafanya mambo yangu. Siwezi kukubali, yani siwezi kukubali
Kabla ya kusema mambo gani unakwenda kuyafanya, ni utoto gani ambao umeuleta?
utoto ambao kwamba niloleta tokea nimesaini mechi na najiandaa Na mazoezi. Nakutana na mauzauza mengi sana. Najitahidi mtoto wa watu na swali, nafanya mazoezi. Na swali sala tano, nafanya mazoezi. Lakini mara kwanza niliumia jicho hapa. Nikaja kwamba nikaposti. Jicho lile likawa kwamba aliponi. Nikaenda kwa ustazi nikaombewa. Nikaja nikaumia mkono. Leo hii nipo guest, jana tumepima vizuri, niko fiti. Nipo hoteli jela ambalo nilikuta hili kwamba mguu wangu
Onyesha Tanzania.
umeingia ndani ya ile sinki hili. Mguu wangu umeingia ndani ya sinki.
Onyesha kwenye kamera pale watu waone.
Mguu wangu umeingia ndani ya hilo sinki hilo. Mguu wangu umeingia hapo. Nikaja kwamba nikapasuka hivi.
Onyesha kwenye kamera pale Mkola.
Mbona sehemu hii? Sehemu hii ambayo ndio unafanyaje iliyopasuka. Lakini jitihada za madaktari kuja kwamba walinishona hapa. Madaktari kuja walinipigania wakaja wakanishona. Nikapigwa sindano nyingi sana hapa nilipo. Tako langu la upande huku limevimba kwa sababu nilipigwa ganzi kubwa sana. Kalio limevimba. Kama mnaweza mkaona nikafunua
Hapana, inatosha.
mkaona nimepigwa sana za ganzi nyingi sana. Nikawa niko fresh, nikarukaruka, nikaamini kwamba na uwezo wa kufanya kuja kupigana. Jina langu linaitwa, naingia ulingoni. Pale kuna nyaya za speaker zile. Kocha wangu amezikanyaga. Kwamba nani tena nilikuwa naye Juma Choki amezikanyaga. Mimi nakanyaga, nimesikia mguu kwamba ukopaje kwa umekufa ganzi kabisa, mawasiliano kati ya mguu wa chini hadi kwenye nyonga kwa ufanyi kazi, siwezi kusimama. Nikasema hiki ni nini? Niangalia pale hamna nini. Hamna nyaya iliyochubuka, na nimevaa ring boot ambayo ring boot yangu naamini Tanzania hapa hakuna bondia ambaye alishawahi kuvaa ile ring boot yangu. Ring boot imetolewa Uingereza.
Nini kipo nyuma ya hayo yote ambayo unatueleza? Nini ambacho unakiamini?
Kuna jambo ambalo nilikuwa siamini. Mimi kwenye ngumi naamini mazoezi na kuomba Mwenyezi Mungu. Ila kwenye ngumi uchawi upo. Yaani kwenye ngumi uchawi upo.
Eh?
Kwenye ngumi uchawi upo na mimi nilikuwa siamini, naambiwa naita utoto. Aliyaona Shabani kaoneka, akasema mimi niko ndo kwanza nachipukia, nilimcheka. Nilimcheka alipoona kwa Selemani Kidunda, alisema si ngumi basi tena, si ngumi. Nilimcheka sana. Lakini leo mimi nimeshuhudia live. Kwa hiyo naamini najipanga. Narudi Tabora. Tabora narudi Tabora, Wanyamwezi mjiandae huko, mje mniombee.
Kwa Tabora unakwenda kujiandaa kwa ajili ya rematch kwa mazoezi.
Tabora naenda kujiandaa, wanipe dua langu. Limechi mimi nataka kwamba hii mechi ipelekwe Mtwara. Naitaka nikarudia naye ujamaa. Namtaka sana.
E bwana Meja, vijana wanataka Mtwara.
Yaani Pengo kanikimbia.
Timu ya pili hii inataka kwenda Mtwara. Hebu Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, neno lako ni lipi sasa? Pambano halijafanyika mbali ya yote ambayo umeyasimulia.
Neno langu naamini rekodi yangu nzuri kwa masapoti, kwa mashabiki mmenisupport tokea hapo awali, ila mlitegemea kwamba muone kazi yangu kwa Pengo. Tatizo kwamba limetokea, naombeni kwamba msife moyo. Tujipange, muda upo, umri upo, uwezo unaruhusu kufanya makubwa.
Pengo huyo hapo sasa, Pengo huyo, mwambie jambo lako.
Oya we, Pengo, Pengo, nakwambia piga jitu, ua jitu. Ukisimama nchale, ukikaa nchale, yani midamu tu. Na kutafuta na kutamani. Yaani Pengo, Pengo. Mwenyezi Mungu wewe. Pengo.
Kutane Mtwara au?
Sina kuongea. Simunyu, naomba hii mechi uipeleke Mtwara. Hii mechi mpeleke Mtwara. Napigana hata bure. Yaani napigana hata bure. Napigana bure.
Uwezo tunao.
Simunyu, hii mechi ipeleke Mtwara. Mimi usinipe hata 100. Pengo namtaka. Hata 100 sitaki. Nimetoa hadi hapa. Na mkataba nitakuja nitaonesha jamani. Zaidi hata 100. Namtaka Pengo.
E bwana Meja, jambo limefika mikononi mwako, vijana wanataka kwenda Mtwara.